أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tunaendelea na kudarisishana katika somo la fiqhi katika kitabu cha Matnu Abi Shujaa cha Al-Allama Ahmad Al-Qadhi Ahmad Al-Asfahani. Anaendelea kusema faslun, kipengele, kipambanuzi, wa furudhi lwudhui. Shekhe ameanza kuelezea kuhusu faradhi za udhu. Wa furudhi lwudhui sittatu ashya, na faradhi za udhu ni mambo sita. Sittatu ashya ni mambo sita, fardhi za udhu zipo sita, anasema shekhe. Ya mwanzo anniyatu, kukusudia. Anniyatu, kukusudia, inda ghasli lwajhi, wakati wa kuosha uso. Maana yake ukusudie kwamba mimi naosha uso na hivi viungo vinavyofuata kwa lengo la ibada ya udhu. Amali bila ya nia, amali bila ya nia haisihi. Ibada zinahitaji nia. Ibada tofauti na ada, wanasema wanazuoni wa fiqhi, ibada tofauti na ada. Nia ndo inatofautisha kitendo kuwa ni ibada au ada. Kwa hiyo ukitaka kukoga josho la janaba lazima uweke nia, ikupitikie moyoni kwamba mimi sasa hivi najitoharisha. Ukitia udhu lazima uweke nia, ikupitikie moyoni kwamba mimi sasa hivi nataka kutia udhu. Na nia wanasema wanachuoni kwamba nini nia, yabdau waqtu niyati, unaanza wakati wa nia, awwalul ibadati, mwanzo wa ibada, maisha yote, na mwanzo wa udhu ni kuosha uso. Kwa hiyo nia hapa ndo itakapoanza, ndo anasema anniyatu inda ghasli lwajhi, kutia nia, yani kukusudia, inda ghasli lwajhi, wakati wa kuosha uso, pale ndo ukusudie kwamba ikupitikie moyoni kwamba mimi sasa hivi nataka kufanya ibada ya kutia udhu. Wa ghaslu lwajhi, na faradhi ya pili ni kuosha uso. Ile kule nia, ile ya mwanzo ni nia wakati wa kuosha uso. Hii ya pili wa ghaslu lwajhi, na kuosha uso. Kwa hiyo nia wakati wa kuosha uso, maanake pale pale unapata nia, pale pale unapata nini na kuosha uso. Kwa hiyo hiyo ni ya pili. Wa ghaslu lyadaini, na faradhi ya tatu kuosha mikono miwili, ila almirfaqaini, mpaka kwenye vifundo viwili. Wa ghaslu lyadaini, na kuosha mikono miwili, ila almirfaqaini, mpaka kwenye vifundo viwili. Na ya nne, wa mashu ba'dhi rasi, na kupakaa na kupangusa baadhi ya sehemu ya kichwa, japokuwa unywele mmoja uliokuwepo katika upaka wa kichwa, mpaka wa kichwa, au baadhi ya sehemu tu utosini au huku. Almuhimu hizo nywele utakazozipaka au hiyo sehemu iwe katika nini, mpaka wa kichwa. Wa mashu ba'dhi rasi, na kupangusa baadhi ya sehemu ya kichwa. Na ya tano, wa ghaslu rijlaini ila alka'baini, na kuosha miguu miwili pamoja na vifundo viwili, kaab mbili. Mirfaq ni vifundo vya mkono, mirfaqaini. Kaabaini vifundo vya miguu. Watartibu ala ma dhakarnahu, na kupangilia kama tulivyotaja, ala ma dhakarnahu, juu ya vile ambavyo tulivyotaja. Yani kama tulivyotaja huko mwanzo, manake inaanza ni niyatu inda ghasli wajhi, alafu inakuja ghaslu wajhaini, ghaslu lwajhi, alafu kunakuja ghaslu lyadaini ila almirfaqaini wa mashu ba'dhi rasi wa ghaslu rijlaini ila ufanye hivi hivi, usije ukaosha miguu kabla ya mikono, wala usije ukaosha mikono kabla ya uso.
Kwa hiyo taratibu lazima. Al-aslu fi mashru'iyyati alwudhu'i wa bayanu furudhihi qawluhu ta'ala, dalili kuhusu uwekwaji wa sheria wa udhu na kubainisha faradhi zake, kauli yake Mwenyezi Mungu katika suratu Al-Maida pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha qumtum ila salati, mtakapotaka kusimama kuelekea kwenye swala, faghsilu wujuhakum, basi osheni. Amri wal amru lilwujub, faghsilu wujuhakum, na amri inakuwa ya lazima, isipokuwa itokezee ni sarif ambayo inaitoa katika nini wajibu kwenda katika nadbu au ibaha, eh? Kwa hiyo faghsilu wujuhakum, basi osheni nyuso zenu, wa aidiyakum, na mikono yenu, ila almarafiq, mpaka kwenye vifundo, wamsahu biruusikum, na panguseni baadhi ya sehemu ya vichwa vyenu. Albau litabidhi, kama alivyosema aimatu Shafiia. Wa arjulakum, na miguu yenu, osheni miguu yenu, ila alka'bain, panguseni vichwa vyenu na osheni miguu yenu mpaka kwenye viganja viwili, nini, vifundo viwili vya miguu. Kwa hiyo na nia iko wapi hapa? Imetajwa nia ipo katika hadithi, innamal a'malu binniyati, hiyo ndo dalili yake. Kwa hiyo hizo ndo faradhi za udhu, eh? Wasunanuhu, akaendelea shekhe baada ya kutaja faradhi zake, sasa anataja sunna zake. Wasunanuhu, na sunna zake nini huo udhu, eh? Na sunna za huo udhu ashratu ashyaa, ashratu ashyaa, mambo 10, vitu 10 ni sunna. Ya mwanzo anasema shekhe, at-tasmiyatu, kusema bismillahir rahmanir rahim. At-tasmiyatu, kusema bismillah, kumtaja Mwenyezi Mungu mwanzo ni sunna na sio faradhi, eh? Ni sunna. Wa ghaslu lkaffaini, na kuosha viganja viwili, kabla idkhalihima alina, kabla ya kuviingiza hivyo viganja viwili alina, kwenye chombo. Kama unataka kutia mkono wako kwenye chombo ukachota mule mule, kama hutumii mfereji unatumia chombo, unataka kuchota, lakini inasuniwa kwanza, maanake ni uvioshe viganja vyako. Vikiwa vina najisi itakuwa haisuniwi, lazima uvioshe nje hapo, ikiwa huna uhakika tu, eh? Walmadmadatu, na kusukutua ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walistinshaq, na kupandisha maji puani pia ni sunna. Wa mashu jamii rasi, na kupangusa kichwa kizima. Faradhi kule kasema wa mashu baadhi rasi, ile kupangusa baadhi ya sehemu ya kichwa ile ni lazima, japo kidogo, lakini kupangusa kichwa kizima ni sunna. Wa mashu ludhunaini, na kupangusa masikio mawili, dhahirihima, nje yake, wa batinihima, na ndani yake, bimain jadidin, kwa maji mepya. Bimain jadidin, kwa maji mepya, maanake sio yale maji ulioshea nini, uliopangusia kichwa. Maanake kuna baadhi ya waumini maji yale yale aliyopangusia kichwa anaunganisha na nini, na kupangusa masikio. Pangusa kichwa kwanza kama mara moja, mara mbili, mara tatu, halafu uchukue maji mengine upanguse nini masikio sasa nje na ndani, ndo bimain jadidin. Kwa nini? Kwa maji mepya. Wa takhlilu lihyati lkatha, na kuwesua ndevu nyingi. Wa takhlilu allihyatu lkatha, na kuwesua ndevu nyingi ni sunna pia. Wa takhlilu asabi alyadaini warijlaini, na kuwesua vile vile vidole alyadaini vya mikono miwili, warijlaini na miguu miwili ni sunna pia vile vile. Ni sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema asbighi alwudhu'a wa khallil baina alasabi', asbighi alwudhu'a, Utimizeni udhu, utimizeni huo udhu uzuri na kwa kuueneza. Wakhallil baina alasabi', na esweni baina nini asabi'. Rawahu Abu Daudi wa Tirmidhi. Wabaligh fil istinshaqi, vile vile akasema kwamba nini, balighisheni, nendeni mno katika kupandisha maji puani, illa an takuna saiman, isipokuwa mkiwa mmefunga, msifanye hivyo, msisukutue sana wala mkupandisha maji puani sana. Kwa hiyo hizo ndo sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam alioeleza katika hadithi hiyo, na anaendelea shekhe kusema wa taqdimu lyumna ala lyusra, na kutanguliza kiungo cha kulia. Wa taqdimu lyumna, na kutanguliza kiungo cha kulia ala lyusra, kabla ya kushoto, kabla cha kushoto. Manake uoshe mkono wa kulia mwanzo, ndipo uje mkono wa kushoto. Uoshe mguu wa kulia mwanzo, ndipo uje mguu wa kushoto. Hiyo ni sunna. Lau kama utaanza mkono wa kushoto ukaja mkono wa kulia, hakuna tatizo, udhu wako ndiyo, lakini umefanya kitu kinyume na sunna, makruh. Wataharatu thalathan thalatha, na kujitoharisha mara tatu tatu. Ile mara moja moja ni faradhi, ama mara tatu tatu ni sunna. Wataharatu thalathan thalatha, uso kuosha mara tatu, mikono kuosha mara tatu, miguu kuosha mara tatu, kichwa kupangusa mara tatu. Walmuwalatu, na kufuatanisha. Walmuwalatu, na kufuatanisha. Kwa hiyo ni kufuatanisha au kufululiza, wanasema ni sunna, si faradhi. Lau kama mtu atatia udhu nyumbani, baada ya kutia udhu alipofika kwenye mikono maji yakakatika, akaenda msikitini, pengine msikiti unachukua dakika 2 dakika 3, hata akifika kule viungo vishakauka, anaweza akaendelea pale pale kwenye mikono ambayo imekatika maji yalipokuwa nyumbani, anaweza akaendelea pale pale, hatuanza mwanzo, kwa sababu ile kufululiza au kufuatisha nini ni sunna tu, eh? Ni sunna tu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.